Ndiyo maana kuna kalenda za kichawi zinaweza kutengeneza kuporomosha taifa kabisa. Yaani watu, ujue dunia hii ina watu ambao wasingependa taifa liende vizuri. Nikupe mfano. Ninapomwombea huyu dada kwa jina la Yesu, pokea kazi. Atapata wapi kazi kama hakuna viwanda? Hawezi. Pamoja nimesema pokea kazi, hatapata kwa sababu paka viwanda viwe vizuri na uchumi uwe mzuri. Kwa hiyo baraka za watu wa Mungu zimeungamana na uchumi wa nchi. Lakini kuna watu mle mle ndani, Mheshimiwa Rais anapokuwa anapambana ili nchi improve, nchi ifike mahali fulani. Kuna watu mle mle ndani ambao lengo lao hawataki rais aimprove. Wanakuwa wanavuruga vuruga tu. Wanavuruga hiki. Kwa mfano umemwona huyu aliyezua kuwaita kina mchungaji Gwajima. Yaani na mtu na akili yake na familia yake. Anatangazia watu kwamba Askofu Gwajima anavuta unga, anavuta Gwajima. Angesema angalau mtu fulani aseme Gwajima. Unajua ana kitu. Anataka kuifanya nchi itikisike, nchi yumbe. Lakini mimi nawaambia watu sitampiga rais, nitampiga yeye. Atakayemkingia kifua naye ataenda na maji. Unaona kabisa ni kwamba yani ni nchi inaweka kwenye kalenda ya kudidimia. Kwa sababu nchi inapoanza kushambulia watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anashambuliwa tena wa aina yangu. Angalau ungetafuta wale wapole wapole wale. Unajua kosa ulilofanya ni kushambulia wa aina hizi. Hizi sampuli hizi ukiziona, sampuli hizi zenyewe ziko tayari kufa. Unaona sampuli hii, my commitment into the things of God is a commitment unto death. Commitment yangu, ukiniona mimi nimekufa, songa mbele, wala usilie, songa mbele. Umefika wakati wangu wa kufa. Lakini kama saa yangu ya kufa, siwezi kuuawa na mtu yeyote. Hakuna mtu wa kuniua kwa risasi au kwa bunduki au kwa sumu. Hakuna wa kuniua. Iwe ni kwa bunduki, iwe ni kwa risasi, iwe ni kwa maneno. Ukisema maneno ndio nang'aa tu. Ukisema maneno ndio nakuwa maarufu tu. Hebu jaribu kuwaza, tangu nianze huduma, nimemaliza tu chuo nikaingia kwenye huduma, sijawahi kufanya kazi yoyote. Mimi nilipokuwa tu namaliza darasa la 7 nikawa mgonjwa. Nimekuwa mgonjwa miaka 6. Nikiwa mtoto mdogo nimemaliza darasa la mgonjwa miaka 6, nimekaa nyumbani miaka 6. Yesu akaja kunitokea akaniponya. Aliponiponya tu nikaanza form 1 nikiwa nimeokoka. Nikiwa mwanafunzi wa form 1 mimi nahubiri form 1, nasoma mpaka chuo nahubiri, nimemaliza chuo mchungaji. Sijawahi kwenda disco, sijawahi kuonja pombe ya kienyeji au ya kawaida, sijawahi kuvuta sigara. Ndiyo maana nikawaambia wale, wewe pima. Hata ukikuta ndani ya mwili wangu kuna pombe au sigara, andika umeona madawa. Wakasema unajiamini, nikamwambia pima. Kwa sababu najua. Najua. Sikiza nikupe akili. Hebu sema amen. Sikiza nikupe akili, na kila mtu apate akili. Kwa kawaida unaweza kusema hivi, eti utangaze Jumatano na wataka watu kina fulani fulani wanatumia madawa waje, useme Jumatano alafu waende Ijumaa. Alhamisi wako nyumbani, Ijumaa ndio waende, alafu wewe ndio ukawakague nyumbani. Kama wana madawa, madawa bado yatakuwa yapo nyumbani. Maana yake issue ilikuwa sio ya kukagua madawa. Swala la madawa ni la muhimu, ni la lazima. Lakini yule bwana alikuwa na watu ambao amewatarget awaharibie majina. Akifikiri kwamba akimwongea sana mchungaji Gwajima, wale watu wa Ufufuo na Uzima hawatamwamini tena. Hajui Ufufuo na Uzima ni family. Hajui ufufuo, hajui ufufuo. Yaani sasa wamesingizia kubwa kuliko yote. Limebaki nini sasa? Limebaki nini sasa? Kwamba mimi ni mwizi. Limebaki nini sasa? Kwa hiyo sasa mimi ndio nawasha moto sasa. Ndio nasonga mbele sasa. Nachotaka kusema, taifa linakuwa limetegwa. Na mimi nitashangaa kweli. Nakwambia ukweli, nitashangaa kweli. Nitashangaa kweli mtu ambaye ameharibu nchi kwa kugusa watumishi wa Mungu kwa kiwango hicho. Kama akiachwa hapo hapo alipo, nitashikwa na mshangao wa ajabu. Mtu ambaye shule moja anaitwa Daudi Bashite. Unajua mimi hajui yule bwana. Baba yangu amezaliwa kwenye kijiji cha Koromije, mahala huyo bwana alisoma shule.
Baba yangu, yani baba yangu mzazi yuko pale, amezaliwa Kolomije. Yule bwana alisoma shule Kolomije kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 5, akiwa anaitwa Daudi Albert Bashite. Akamaliza pale akaishia la 5, akahamia Mwanza mjini, akasoma shule ya Nyanza Primary. Akamaliza darasa la 7, hakuchaguliwa. Alipoacha kuchaguliwa, usitumie neno alifeli, sema hakuchaguliwa. Unanielewa eh? Yule bwana hakuchaguliwa. Yule bwana sasa akapambana pambana sasa ili aanze sekondari, akaanza sekondari ya shule ya Pamba, Pamba sekondari hapo Mwanza. Akiwa anakaa kwa mama mmoja anaitwa Mama Kamese. Mama Kamese yupo na simu yake, naweza kumpigia sasa hivi. Nilikwambia kwa mimi nimeacha tu, nikitaka kupiga mtu napiga mtu anapotea. Lakini kuna wakati mwingine naongea kichungaji, lakini Roho wa Bwana amenishukia, hebu acha niendelee ku download material. Ndiyo hivyo. Kwa hiyo huyo bwana akiwa anaitwa sasa Daudi Bashite. Huyo bwana akaanza kusoma hapo Pamba Sekondari. Bahati mbaya yule bwana hakumaliza form 4, akafukuzwa, akapewa suspension, akaja kufanya mtihani akiwa na suspension. Akafanya mtihani akapata 0. 0, akazungusha yani. 0 yani, yule bwana, yule kiumbe akazungusha 0 yani. Sio 4, 0 yani. Yani 0 maana yake hujui kila kitu. 4 unajua vile unakadia angalau. 0 yani, 0 yani unafafa zote. Sasa alipopata hizo zote hizo huyo bwana, baada ya kupata hizo zote sasa hana pa kwenda. Kuna dada mmoja wa Kihaya, ninayo jina na ninayo address yake, anaitwa Christina. Dada huyo wa Kihaya akamwambia, kuna kaka yangu naomba nikuchukulie vyeti vyangu. Akaenda kwa kaka, yule kaka wa Kihaya. Yule kaka wa Kihaya jina lake anaitwa Paul Christian M. M hiyo ni Muyenge, sio Makonda, M. Kwa hiyo huyo bwana akapewa vile vyeti vya huyo kaka. Yule dada anaitwa Christina yupo. Yule kaka aliyempa vyeti yupo. Akapewa vyeti. Alipopewa vyeti sasa ikabidi achukue vyeti hivyo aende akasome sasa chuo cha Uvivi Nyegezi certificate. Kwa hiyo lile jina sasa la mwanzoni sasa Daudi Bashite akaliacha, akawa sasa anaitwa sasa Albert na nani huko, jina lingine tena. Akasoma certificate pale na jina tofauti. Akamaliza pale ka certificate pale, akaja kwenye chuo kimoja hapa Bagamoyo kinaitwa Mbegani. Mbegani pale ndipo alipokutana na mtoto wa sita, wa Samuel 6, ndio wakaanza kwenda kwenda hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo ana majina mawili. Na mimi nitashangaa kweli kama dada yangu Nderi Chako atanyamaza kimya. Nderi Chako, unaelewa? Nitashangaa kama dada yangu Nderi Chako atanyamaza kwenye vyeti feki. Sio? Ina maana huyu alizungusha form 4 akachukua jina la mtu ambaye naye yupo, watu wote wapo. Mimi mpaka nina vyeti, nina cheti kile cha kuzungusha na nina cheti kile cha jina lingine. Kile cha kuzungusha ni cha jina lingine, kile cha mtu ninavyo vyote hapa, viko hapa ofisini hapa. Unanielewa eh? Lakini kule kwetu mimi ndio alikuwa hata hajui kwamba mimi kule kwetu ndio nyumbani. Yaani nyumbani kwao ndio nyumbani kwetu, hajui. Kilichomponza nini unataka kujua? Mtu asinilaumu kwa nini naongea na hawa. Nyinyi si mliongea kwenye TV, kwa nini mimi nisiongee na familia yangu? Eti hata wewe ujiulize, ukinizuia mimi nisiongee, nyinyi mliongea kwenye television, mimi ndio familia yangu hii, mimi ndio watoto wangu hawa, wajue.
Unanijua nini kilichomfanya danganyike mpaka ataje mchungaji Gwajima? Nafikiri ulinisikia hapa kanisani miezi kama mitatu iliyopita, nilikwambia hivi, nilipata msiba kule nyumbani nilikozaliwa. Na kwa sababu nilitoka muda mrefu, nikaamua niende kule na helikopta. Shangazi alikuwa amefariki nilikozaliwa. Mimi sikujua na yeye amezaliwa kule. Nikafika mimi kwa shangazi, nikatua msibani, ndugu wengi, nikatua hapa, nikatua pale, nikatua pale, kwa sababu ni ndugu wengi, na unajua helikopta ikitua kijijini, kijiji kizima kinakuja. Nikatua hapa, nikatua pale, nikatua miji mingi. Baadaye nikarudi. Niliporudi nikaanza kusikia kule watu wananiita Gwajima, Gwajima, Gwajima. Unajua tena watu wa kijijini hawajui mimi ni mchungaji. Nilipokaa baada ya wiki mbili tatu nne, kakaangu akafariki tena, mtoto wa shangazi. Nikaona safari hii nikiwa nakwenda kule nimpigie na mbunge wa kule. Mbunge wa kule anaitwa Kitwanga. Nikampigia, mheshimiwa mbunge, nitakwenda tena kwenye jimbo lako. Mwezi uliopita nilikwenda kwenye msiba wa shangazi, lakini mwezi huu kaka amefariki, nitakwenda kwenye jimbo lako tena. Sikutaka anione nakwenda kwa mazumuni ya kisiasa, kwa sababu nina impact. Nikampigia Kitwanga. Kitwanga anajua kwa sababu naongea sana, najua. Nikampigia, mheshimiwa, nitakwenda kule na nitakwenda kwenye jimbo lako, naomba ukiwa nafasi twende wote. Sitaki muone mimi nakwenda kwa makusudi ya kisiasa, nakwenda kuwaona ndugu zangu. Akasema sawa. Nilipokwenda nikampitia mbunge, mbunge akawa busy, akaniambia nenda na katibu wangu. Nikamchukua na mbunge mwingine aliye staff wa kule, twende wote, ili wasije wakafikiria kwamba labda Gwajima anataka kutushinda, anataka kufanya kitu. Kwa hiyo nikaenda na wabunge wote mpaka pale msibani. Nikatua na helikopta pale msibani, si unajua tena. Wakaniambia ongea. Sikuhutubia, nikasema sitaongea neno lolote. Tukakaa na mapilot wetu, tukamaliza, tukaondoka. Ndiyo sasa watu wakasema yule kiumbe alikuwa anataka lile jimbo, ulipokwenda kule wewe amehisi kwamba unataka kulichukua 2020. Unaelewa sasa? Nikasema angeniuliza, angekuja akaniuliza kwamba Gwajima unataka nini? Mimi siwezi kuwa mbunge. Nikiwa mbunge mimi ni demotion. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana ni zaidi ya mbunge. Mtumishi wa Bwana ni zaidi ya waziri. Mtumishi wa Mungu ni zaidi ya rais. Mimi siwezi kugombea urais kwa sababu nikigombea urais nimejishusha chini. Mimi siwezi kuwa waziri, nikiwa waziri nimejishusha chini. Siwezi kuwa mbunge, nikiwa mbunge nimejishusha chini. Mimi ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na nitasimama kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo akadanganyika. Alipodanganyika ndiye akaona sasa nikimsema Gwajima ana madawa kule kijijini watajua ana madawa, ana madawa. Kumbe mtu ana zero. Nisikie amen. Kwa hiyo jina la yule kiumbe anaitwa Daudi. Vyeti feki huwa havisaliwi. Unaona, huwezi kumwombea mtu mwenye cheti feki eti kiwe original. Maombi ya namna hiyo mimi sijawahi kuyaomba tangu kuzaliwa. Mimi naongea na familia yangu bwana. Ukiwa una vyeti feki, maombi hayafanyi kazi. Unatakiwa kulisiti ili utengeneze cheti. Mahali ulikuwa Daudi Bashite, ghafla umeibuka mahala fulani umekuwa Paulo Kristiani manani hii. Hapo iko issue ambayo mtu asipoikazia macho mpaka mimi tashangaa. Nitasema mbona jipu kubwa namna hii tena liko usoni hapa kama tochi, kwa nini halitumbuliwi? Hii ndiyo sababu iliyonifanya niseme mimi simshtaki, simpeleki mahakamani, lakini nitamwambia rais basi. Nitamwambia Rais John Pombe Magufuli, yeye ni mtu mwenye hekima, anajua cha kufanya. Lakini cha kufanya kikichelewa, na mimi nitatoka na mavyeti yangu haya sasa.
Kwa sababu watu wote waliosoma sekondari wanajua ukitaka vyeti vya NECTA unaenda tu baraza ya mitihani, unataja mtu anakupa. Kwa hiyo mimi siwezi kuonea mtu. Hata yeye namwambia, namuomba aombe msamaha. Namuomba aombe msamaha. Nampa siku chache aombe nini? Msamaha. Inawezekana haikuwa nia yake, lakini kuna mtu alimdanganya ataje jina langu, aombe msamaha kabla chungu hakijapata moto. Mwisho wa maelezo kwa familia.